Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Huyu bwana msikiti wake yeye ni imamu Kichangani, si ndio? Ni imamu Kichangani. Sidhani kama kuna muhadhiri ambaye hajazungumza msikitini kwake. Lakini muangalie khatibu anavyotushambulia. Yaani kwenye ugomvi wa mtu mmoja anatuingiza, anawaingiza hata ambao hawapo. Leo anadharau harakati za wahadhiri. Unafika tu unasema wale ni watu wa 319. Huyu mtu unajua hichi kibri, na mimi nimemwambia kama yale ya Al-Khatimu hayakumtosheleza basi anakoelekea ataanguka kifo cha mende. Asijiamini kupitiliza kwa Waislamu na kufikia tu, kwa sababu unapokuwa kiongozi utaongoza wenda wazimu, utaongoza wenye akili. Kama yeye ni kiongozi bora hakupaswa kuwatukana wale wakina mama, kwa sababu kuna mahala afika anasema atawapata hao wakina mama wengine wakina mama ni wajinga, hawana. Yani amefika kuonyesha kauli ambazo sio kauli nzuri kwa kiongozi kwenda kwa watu ambao wanaongozwa.
Hususan ndo tulitaka kukuuliza siku ya leo. Kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya mashehe wakubwa wakubwa kuanza kubishana na kukinzana na kupigana maneno kuhusiana na swala la usharifu. Tukiona katika mji wa Dar es Salaam kumechangamka kweli kweli, mashehe wakiwa wanajaribu kutupiana maneno kuhusiana na swala la usharifu. Je, wewe kama shehe katika mashehe unatuambiaje kuhusiana na hilo jambo?
Kwanza angalia, yani unajua katika mtihani ambao tumekuwa nao ni kuwa na kizazi cha baadhi ya mashehe wanaopenda kuuza sura kwenye kamera. Yani tuna kizazi cha mashehe ambao wanapenda kuuza sura kwenye kamera. Kwa mfano hili swala la wanaogombana kuhusiana na masharifu ni swala dogo sana. Kulikuwa hakuna sababu yule khatibu kupanda kwenye mimbar tena siku ya Ijumaa kwenda kushambulia kwenye mimbar hoja za masharifu. Kwa sababu mimi nina imani yule aliyewatuhumu masharifu alikuwa na uwezo wa kuwapata wote na kuzungumza nao. Ukitaka kujua kwamba lile suala la masharifu, huu ugomvi wao umetuathiri Waislamu, soma comment kwenye kila clip uone wasiokuwa Waislamu wanavyotushambulia. Kumbe kama tungefanya kimya kimya, kwa maana ungeandaliwa utaratibu. Na ndio maana nimemshangaa sana khatibu, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Hamza aliwahi kudai kwamba yeye ni Nabii Swaleh. Sijui umenielewa? Yule jamaa Hamza aliwahi kudai yeye ni nabii. Haya ni madai makubwa sana. Nabii Elias aliwahi kujiita kwamba yeye ni Nabii Elias. Haya ni madai makubwa makubwa, kwa sababu sisi tunaamini unabii mwisho ni Mtume Muhammad, na sio sisi tu, Qur'ani inaamini hivyo, vitabu vyote vinaamini hivyo kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Huyu bwana alipojitokeza akadai madai hayo, waangalie mashehe wanaojitambua kwa maarifa, kwa sababu unajua watu wengi hawaelewi. Elimu kazi yake ya kwanza ni kukupa tahadhari kwamba ili unafaa kusema, ili haufai kusema, ili unafaa kuacha, ili haufai kuacha. Ndio maana mtu mwenye elimu anapofanya jambo la hovyo watu wanashtuka, huyu naye hata huyu. Maana mtu mwenye elimu anapofanya jambo baya watu wanareact, jamani, utafikiri hakusoma. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ana chombo ambacho kinapaswa kumpa tahadhari. Sasa waangalie watu wenye elimu, baada ya Nabii Elias kuzuka, walichokifanya nini? Kabla ya kumjibu kwenye mitandao walimuita, wakafanya naye kikao, na kile kikao kikawekwa kwenye mitandao, watu wote wafanye nini? Waone. Alikuwepo Sheikh Mziwanda, Mungu amjalie kheri, Wakina Sheikh Walidi Allah wajizidishie kheri na mashekhe wengine. Alipoleta ukaidi sasa, baada ya kukaa kwenye kikao akashindwa kwa hoja na akashindwa kuthibitisha unabii wake, mashekhe wakatoka nje kwenye mitandao, kwa sababu tayari alishaitwa akaleta ukaidi. Sasa na huyu khatibu ambaye mimi naweza nikasema huyu khatibu ndio amekuwa sababu ya presi nyingi kufanyika. Kwa sababu kwanza huyu khatibu moja ya taaluma yake ni hafidhul Qur'an, mashallah. Lakini mbili ya taaluma yake ni mwalimu. Sasa nashangaa kwamba anawatuhumu hamkusoma wakati ile taaluma yeye anayo. Lau angewaita akawaelekeza pale walipokosea. Mbona yeye alipokosea alielekezwa? Au mmemsahau yale yaliyotokea kwa Muhammad Al-Khatim? Kwa sababu Muhammad Al-Khatim anasema tulimjaribu kumpigia simu akawa hakupokea, kwa maana tukutane naye tumuelekeze pale alipokosea, akakataa. Wakaenda kwenye mtandao wakamuelekeza, na kila msomi wakati ule alikubali kwamba khatibu amekosea, akaelimishwa. Kwa na yeye alipaswa kwanza kuwatafuta wale vijana, akae nao, azungumze nao kabla ya kwenda kwenye mimbar kuwafanyia radi. Kwa sababu madhara ya radi ni kwamba unapofanya radi kwenye mtandao haiendi kwa kwetu sisi tu, inaenda mbali, inafika mbali, kila mtu atasema la kwake. Unaopata aibu sio sisi, Uislamu ndio unapata aibu. Tunaonekana kwamba tunakosa utaratibu mzuri wa kufikiana. Lakini Sayyidina Umar ana maneno yake, anasema siku moja alisema, rahimallah rahimallah rajulu ahada ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamme yoyote aliyetoka nyumbani kwake na kuja kuniletea aibu. Sayyidina Umar alikuwa na maneno anasema, rahimallah rajula ahada ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amrehemu kila aliyetoka nyumbani kwake na kuniletea aibu zangu mimi. Anasema maneno haya akiwa anatufundisha kwamba anamwombea dua mtu anayemstiri ndugu yake, kwa maana kwamba nimepata jambo la fulani, kafanya jambo fulani, kabla ya kuchukua hatua yoyote ninamfuata na kuzungumza naye. Sio limetokea jambo hapo hapo na kwenda kutafuta waandishi wa habari, napanda kwenye mimbar naanza kumzungumza. Hayo ni makosa makubwa, ni mambo ambayo yanatudhalilisha sisi Waislamu, yanatuvuruga sisi Waislamu na yanatuondoa kwenye mstari sisi Waislamu. Sayyidina Umar akasema, nahnu qaumu, sisi ni watu, a'azzana Allahu bil islami, tumepata utukufu kwa ajili ya Uislamu. Kama tumekuwa watukufu, tunapendwa na watu, tunasifika kwa watu, ni kwa sababu ya Uislamu. Maanake nini? Katika kila tunachokifanya tuyaangalie maslahi ya Uislamu kwanza kabla ya kuangalia maslahi yetu. Famahma btaghaina al-izzata fi ghairihi, kama tutataka kutafuta utukufu nje ya Uislamu kama tunavyofanya sasa. Nitatoa mfano. Kuna hao watu wanakwambia nataka nitoe sadaka, anaondoka kwenda kupeleka sadaka kwa watoto yatima, lakini atawachukua waandishi wa habari, atachukua nani, atakula kile chakula wale watoto yatima, anakula nao chakula, kamera za waandishi wa habari zinawamulika wale watoto yatima, na yeye anasema ametoa sadaka. Wakati alitakiwa kufanya hivyo kimya kimya. Hawa ni watu ambao wanatafuta utukufu nje ya Uislamu. Khatibu angeweza kuwaita wale vijana akazungumza nao na haya yote yanayoendelea singekuwepo. Mfano, mimi nikiwa naoga, wakati naoga nimevua nguo zangu, chizi anakuja anapitia zile nguo zangu, mimi nalazimika kutoka kwenye maji kumfukuza nani? Hivi watakaotuona mtaani watasema mwenda wazimu ni nani?
Hakika utaonekana wewe ambaye hujavaa nguo ndio.
Ndio maana watu wanaona sisi tunamlaumu khatibu, kwa sababu khatibu hakufaa kufanya hayo, kwa sababu kama angewaita akazungumza nao, kutoka pale anapoishi khatibu na anapoishi usharifu ni distance ndogo, Lakini sisi tunaamini khatibu naye anataka auze sura, kwa sababu khatibu shida yake ana matatizo kwenye mgongano wa kimaslahi. Nitakupa mfano. Hatamani kuwepo na mashindano makubwa ya Qur'ani zaidi ya kwake. Yaani yeye ni mtu anataka mashindano ya Qur'ani yabaki kuwa ya kwake tu, kusiwepo mashindano mengine yote ya Qur'ani. Sisi BAKWATA alhamdulillah tuna mashindano yetu sasa hivi. Kwa sababu mimi pia ni mmoja katika viongozi wa mkoa wa BAKWATA Kigoma mjini, ni mkurugenzi wa dawa na tablighi kwa kibali nilichopewa na shekhe wangu wa mkoa, mzazi mwadilifu, mlezi mwadilifu, Sheikh Hassan ibn Idi ibn Kiburwa, mmoja katika watu wenye ilmu, mmoja katika watu Mungu amewapa roho nyeupe, mmoja katika watu ambao wanajua kulea. Kupitia rais wetu, kwa maana ya mufti wetu, ndio rais wa Waislamu Tanzania, kwa maana ya upande wa Waislamu, Mufti Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana, tunamuita Mujaddidul Asr, kaanzisha mashindano. Unaona kuna kuwa na utofauti wa mashindano yetu na mashindano mengine, lakini nataka nikuapie, kuna mtu bado anaumia na haya mashindano ya BAKWATA, anaumia. Siku ambayo tunahangaika watu waende kwenye mashindano yetu haya ya Qur'ani, bado alisikika kuwauliza watu, mnafikiri atajaza? Hawezi kujaza kama mimi. Hebu fikiria, mtu anapouliza hivyo anakuwa na nini? Yaani badala afurahie kwamba wigo wa mashindano ya Qur'ani umepanuliwa, yeye anaumia kwa BAKWATA kuweka mashindano. Kwa ukitazama hivyo unaona kwamba huyu mtu huwa anagombana na watu kwa mgongano wa kimaslahi. Lakini angalia sasa, kuna tofauti wa mashindano yake na mashindano haya ya BAKWATA. Mashindano haya ya BAKWATA ni mashindano makubwa ambayo yameonyesha kwamba mufti ni mtu ambaye akipewa anafikisha. Ikiwa kama mufti alidhaminiwa na watu aendeshe mashindano, hakika ameyatendea haki. Mashindano kwanza yamefanyika ni tofauti na mwezi wa Ramadhani. Aliwahi kumuuliza mtu akamwambia, hivi mashindano yangu yale mashindano ya BAKWATA yamejaa? Yule mtu akamwambia, wale wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu wale wamefanya nje ya mwezi wa Ramadhani na uwanja ndio kama vile. Unadhani wangefanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ingekuwaje? Kwa hiyo khatibu anaogopa mashindano haya yakipelekwa ndani ya Ramadhani, mashindano yake yatakosa soko, mashindano yake yatakufa. Na kwa nini mashindano yake yatakufa? Kwa sababu khatibu katika mashindano yake anapiga hela, hakuna asiyejua. Sasa angekuwa anapiga hela walau anapiga hata 50-50. Angalia BAKWATA, yeye huyu mashindano yake ya Qur'ani, yule mshindi anapewa gari. Lakini angalia BAKWATA, yule mtu wa kwanza kuwahi kuingia uwanjani, kamera ikamulika, kapewa gari, sawa na mtu ambaye anashinda upande mwingine. Mashindano ya BAKWATA gari zimetoka 4, achilia mbali zawadi zingine, gari 4 wamepewa. Mara huyu sio amefanya nini, huyu amepewa nini. Manake mufti anaonyesha kwamba kile nilichopewa kifike kwa wahusika, tofauti na huyu ambaye anamchukia kila mtu anayeona anapata hela, yeye anamchukia kwa sababu anataka hela zote azipate yeye. Kuna watu wanamiliki shule. Mimi mwanangu, unajua kuna vitu vinaumiza sana, kwa sababu ukijieti kwamba wewe ni mcha Mungu wakati watu wanajua nyuma ya pazia unayoyafanya, unatafuta balaa. Mimi huwa nakataa dhana ya kuita shule za Kiislamu. Iteni shule za taasisi zenu, kwa sababu mnanufaika ni nyinyi. Kwa sababu shule ambazo zimekuwa na dhana kwamba ni shule za Kiislamu zinaomba ada kubwa kuliko hata shule ambazo sio za Waislamu. Tena shule hizi ambazo tunaita sisi ni shule za Kiislamu, ukichelewa kulipa ada mtoto anafukuzwa. Mimi mwanangu anasoma katika shule ambayo sio ya Waislamu. Kuna kipindi nilicheza, ulikuwa ni mwaka jana, nilicheza kidogo nikakosa pesa. Mwaka mzima sijalipa. Ukienda ofisini kwao wale mabwana, pale juu kuna msalaba kuonyesha kwamba ile shule inaongozwa na kanisa. Lakini angalia yule bwana ananiambia, shekhe, usimtoe mtoto hapa kwa sababu ya ada. Huyu mtoto anafanya vizuri hapa. Ukimtoa mtoto utangua hela, ni vitu vya kupatikana. Huo unatuletea laki moja moja, mwache mtoto asome. Lakini kuna shule hapa watoto wa Dr. Sule walifukuzwa na huyo mtu ambaye anaakti kwamba yeye ni mcha Mungu. Huyo mtu ambaye anataka waaminishe watu kwamba yeye ana uchungu na dini, ana uchungu na Waislamu, ana uchungu na watoto wa Kiislamu kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kutoka hadharani kwenda kujibu na kuwashambulia watu kwa sababu ya kutaka kuonyesha kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wengine ni kosa hilo. Kwa hiyo katika swali lako ndugu yangu, niseme kwamba Wote wana makosa, lakini khatibu amekosea zaidi, kwa sababu ni sawa na nzi anaruka kwenye kioo, unachukua nyundo unaenda kupiga, utavunja kioo. Na ndio maana mimi huwa nawasifu sana mashekhe hawa. Ukienda sasa hivi Dar es Salaam, shekhe wetu wa mkoa ni Sheikh Walidi. Huyu bwana msikiti wake yeye ni imamu Kichangani, si ndio? Ni imamu Kichangani. Sidhani kama kuna muhadhiri ambaye hajazungumza msikitini kwake. Lakini muangalie khatibu anavyotushambulia. Yaani kwenye ugomvi wa mtu mmoja anatuingiza, anawaingiza hata ambao hawapo. Leo anadharau harakati za wahadhiri. Unafika tu unasema wale ni watu wa 319. Huyu mtu unajua hichi kibri, na mimi nimemwambia kama yale ya Al-Khatimu hayakumtosheleza basi anakoelekea ataanguka kifo cha mende. Asijiamini kupitiliza kwa Waislamu na kufikia tu, kwa sababu unapokuwa kiongozi utaongoza wenda wazimu, utaongoza wenye akili. Kama yeye ni kiongozi bora, hakupaswa kuwatukana wale wakina mama, kwa sababu kuna mahala Afrika anasema atawapata hao wakina mama wengine wakina mama ni wajinga, hawana. Yani amefika kuonyesha kauli ambazo sio kauli nzuri kwa kiongozi kwenda kwa watu ambao wanaongozwa. Kwa hiyo uliso lako bwana, unataka unichokonoe niseme mengi. Sasa nikisema mengi nitakuja kufungiwa au nikafuatwa, kwa sababu nobody is perfect in this world. Kwanza elewe, kule Bukoba kumetokea tuhuma, hatujataka kuzisema. Kule Bukoba kule kwa watu wanaofanya kazi, kwa sababu leo imeonekana wahuni ni wahadhiri. Fulani amepewa mimba, mhadhiri huyo. Lakini wapo watu ambao wanajiita wana elimu na wao wanafanya vituko vya ajabu sana. Sasa ndio pale nikakwambia mimi nimekuja kukataza watu tusishambuliane kwenye mtandao. Nikianza kushambulia kwenye mitandao mimi nitakuwa nimesahau pia ni nini ninachokisema. Kwa hiyo naomba nikujibu hapo mtangazaji, na utosheke kwa hilo.
Ali wa karama na ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.